Yes, bana, kupitia Insta story ya mwanamuziki Harmonize aliweza kuposti mjengo ambao unaonesha kadri siku zinavyozidi kwenda ni kwamba yani mjengo ambao unaonesha uko katika maandalizi ama uko katika process zile za kuwa katika moja kati ya jumba la kifahari kuwahi kutokea nchini Tanzania. Aliwahi kuposti nyumba hiyo, kisha akaposti picha nyingine na kuandika Mivumoni, yani ni kama vile jina la huo mjengo, yani hapo patakuwa panavuma tu. Sasa utajiuliza panavuma nini? Panavuma upepo, panavuma sauti, ama panavuma nini? Wengi wakawa wanajiuliza inaweza ikawa ni bonge la nyumba yake mwenyewe ambayo ataenda kuishi yeye mwenyewe, ama inaweza ikawa ni studio yake mpya ama makao makuu mapya ya Konde Gang. Lakini pia wengine akasema labda inaweza ikawa Mivumoni, inaweza ikawa ni radio ama kampuni kubwa ambayo anaweza kwenda kuizindua na itakuwa inavuma sana, na hapo patakuwa ni Mivumoni, kwa maana patakuwa panaongelewa, panavuma na kila siku patakuwa pako midomoni kwa watu. So ni moja kati ya kitu kikubwa sana ambacho Harmonize ameweza kuachia maswali baadhi ya mashabiki wake kuelekea katika huo mjengo Mivumoni. Kuna nini Mivumoni? Mivumoni ni nini ama Mivumoni ni wapi? Na je, mjengo huu unahusiana na nini? So Harmonize ameweza kutuacha midomo wazi, na nikaona sio mbaya niweze kushare na wewe mwana Bongo Trend TV, kisha ukaniambia ni nini ama ni yapi mawazo yako kuhusiana na hiki, na tukaweza kwenda sawa zaidi kutokana na kile ambacho Harmonize ameweza kukionyesha kupitia akaunti yake ya Instagram, kupitia Insta story yake kuweza kuposti mjengo huo na kisha kutuandikia Mivumoni. Unafikiri Mivumoni ni wapi ama Mivumoni kuna nini? Niambie kwenye comment section ili tuweze kwenda sawa zaidi. Asante sana kwa ambaye tayari umesubscribe channel yetu, lakini kwa ambaye bado, basi wakati wako ni sasa. Bonyeza subscribe kisha bonyeza alama ya kengele, na kwa kufanya hivyo tu utakuwa wa kwanza kupata habari na matukio yote kutokea ndani ya Bongo Tanzania. Hii ni Bongo Trend TV, tukutane tena wakati mwingine.